بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Katika darsa iliyotangulia tuliishia katika maelezo ya muallif rahimahullahu ta'ala Sheikh Bakr bin Abdullah Abu Zaid akizungumzia al-khasla al-jamia baina khairai dunya wal akhirah, ambayo ni mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda mtume wake Muhammad alayhi assalatu wassalam. Leo tunaendelea insha Allah subhanahu wa ta'ala fi qawlihi kun ala jadati salafi salih. Pamoja kwamba kuwa ni mwanafunzi unayosoma ilmu ya dini ya kisheria, lakini pia unatakiwa uwe katika njia jadda, ay at-tariqatu al-bayda, njia nyeupe. Kun ala jaddati salafi salih, kuwa katika njia nyeupe ya wema waliotangulia. Kwa pamoja kwamba ni talib ilm, unatafuta elimu ya kisheria, lakini litakuna tariqatuka tariqata salafi salih, iwe njia yako njia ya wema waliotangulia. Qala rahimahullah, kun salafiyan ala aljadda, kuwa ni salafi. Kun salafiyan ala aljadda. Tumesema aljadda ni at-tariqatu albayda, njia nyeupe ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam taraka ummatahu alaiha, aliwaacha umma wake katika njia hiyo, kama alivyosema katika baadhi al-ahadith allati yuhassinuha al-Imam al-Albani, taraktukum ala al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taraktukum ala al-bayda, nimewaacha katika njia nyeupe. Nini hii al-bayda? Hii al-jadda al-bayda, njia nyeupe. Qala kun salafiyan, na almuradu bi السلفي هو من أخذ بالكتاب والسنة على فهم الصحابة ومن أتى بعدهم إلى يوم الدين. كن سلفيا، من هو السلفي؟ من أخذ بالكتاب والسنة على فهم الصحابة ومن أتى بعدهم إلى يوم الدين. وعليه السلام ورحمة الله. هذا ndio salafi. نعم، كن سلفيا أي كن آخذا بكتاب الله تبارك وتعالى وبسنة الرسول عليه الصلاة والسلام على فهم الصحابة ومن أتى بعدهم إلى يوم الدين، mpaka siku ya Kiyama. Qala tariqi salafi salih, nini hiyo aljadda? Ni anafasiri, anasema ni tariqi salafi salih, ni njia ya wema waliotangulia, min as-sahabati radiyallahu anhum. Tunaanzia kwa masahaba bwana Mtume alayhi salatu wassalam, faman ba'dahum, na waliokuja baada yao, yani min a'immati alhuda wa masabih ad-duja. Faman ba'dahum, na waliokuja baada ya masahaba radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum, mimman qafa atharahum, ay mimman ittaba, mimman qafa atharahum, katika wale waliofuata athari zao, njia zao. Mimman qafa atharahum fi jami'i abwabi ad-din, katika milango yote ya dini. Fi jami'i abwabi ad-din, katika milango yote ya dini. Milango gani? Qala min at-tauhid, tauhidi yako iwe tauhidi ile ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, wal ibadat, kadhalika katika milango ya ibada, wa nahwiha, yani wa nahwiha kasuluk, wa nahwiha, na mfano wa mambo hayo. Min at-tauhidi, katika tauhidi, wal ibadat, wa nahwiha ay kasuluk wal minhaj, mfano wa njia, tabia, akhlaq, kadhalika zile walizokuwa nazo masahaba wa Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Na aliposema tariqi salafi salih, hiyo ni tafsiri ya neno aljadda. Tafsiri ya neno aljadda ni tariqi salafi salih min as-sahabati wat-tabi'in faman ba'dahum ila akhirih. Qala mutamayizan, uwe ni mwenye kuepukana, mutamayizan, ni mwenye kutengana, biltizami athari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mwenye kutamayaz kwa kujilazimisha na athari za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Tunaposema athari tunakusudia hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na zile ambazo walikuwa nazo masahaba wa Bwana Mtume, lianna al-athar a'ammu min al-hadith. Tukisema hadith yani qaulu rasul sallallahu alaihi wasallam au fi'luhu, Kitendo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kauli yake. Lakini tunaposema athar fayadkhulu fi dhalik ahadithu rasul wa aqwalu sahaba wa af'aluhum. Qala biltizami athari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala wa tawdhifi as-sunan ala nafsik. Nini maana tawdhif as-sunan? Ay i'mal as-sunan. Wa tawdhif as-sunan, na kuzifanyisha kazi. Wa tawdhif as-sunan, na kuzifanyisha kazi sunna ala nafsik, mwenyewe ukawa unazifanyia kazi sunna. Naam, maana tawdhif ay i'mal as-sunan ala nafsik, katika nafsi yako kujua jambo fulani ni jambo la sunna, bas tutabiqu dhalik, hadha tawdhif as-sunna. Qala wa tarki al-jidali wal mira, na kuacha majadiliano na majigambo. Wa tarki al-jidali wal mira, na kuacha majadiliano na majigambo, yani majigambo ya mijadala, majigambo ya mijadala. Tayib, kauli yake aliposema muallif rahimahullah wa tarki aljidal, ikiwa mtu atasema idha qala qail kaifa natruku aljidal, vipi tutaacha majadiliano ili hali Allah subhanahu wa ta'ala amesema wad'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasana wa madha wajadiluhum billati hiya ahsan, na jadiliana nao kwa hali iliyokuwa nzuri. Na hapa tunaambiwa watark aljidal, faljidalu yanqasim ila qismain, aljidalu yanqasim ila qismain, aljidal almadhmum, aljidal almadhmum waljidal almahmud, aljidal almadhmum waljidal almahmud. Jidali ambayo yenye kusemwa vibaya na jidali ambayo haina, ambayo yenye kusemwa vizuri katika sheria, yani jidali ambayo inakubalika na ile ambayo haikubaliki. Faljidalu almadhmum lahu thalathu sifat. Tutajuaje kwamba hii ni jidalu almadhmum? Bi thalathi sifat. As-sifatu al-ula, as-sifatu al-ula, tutafahamu vipi kwamba hii ni jidalu almadhmum bi thalathi sifat? الصفة الأولى أن يكون القصد منه الظهور لا إظهار الحق. الصفة الأولى أن يكون القصد منه الظهور لا إظهار الحق. Iwe malengo katika mjadala huo ni kutaka kudhihiri yule ambaye anafanya mjadala. Unajadiliana na mtu kwa lengo la kwamba wewe udhihiri, watu wakuone kwamba ni katika watu wenye ilmu, wenye maarifa. An yakuna alqasdu minhu adh-dhuhur la idhhar alhaq. Lengo ni kujidhihirisha wewe mwenyewe, si kuidhihirisha haki. Hadha aljidal almadhmum. الصفة الثانية أن يكون القصد منه إظهار ضعف الخصم، أن يكون القصد منه إظهار ضعف الخصم. Malengo yako iwe ni kudhihirisha udhaifu wa yule ambaye unajadiliana naye, unataka uwadhihirishie watu kwamba ilmu yake ni ndogo. Fahadha kadhalik الصفة الثانية. الثالث ألا تراعى فيه الألفاظ الشرعية، ألا تراعى فيه الألفاظ الشرعية. Wale wanaojadiliana wasichunge matamshi ya kisheria, yani wakawa kuna matamshi ya kudharauliana, matamshi ya kuonyesha kwamba ni watu wenye lugha za dharau wa hakadha. Hadhihi thalath sifat. Fa idha iktamalat fi shay'in fa idha iktamalat fi jidalin kana dhalika aljidal jidalan madhmuman. Itakapopatikana katika jidali yoyote basi itakuwa ni katika jidali ambayo tumekatazwa, wa tarki aljidali. Sawa? Lakini aljidal almamduh, aljidal almahmud au almamduh wama qalahu Allah tabaraka wa taala wajadiluhum billati hiya ahsan, wajadiluhum billati hiya ahsan, na afanya nao mijadala kwa lugha iliyokuwa nzuri, na lengo iwe ni kudhihirisha haki na wala si kujidhihirisha wewe mwenyewe. Kwa aliposema muallif rahimahullahu ta'ala wa tarku aljidal walmira, almuradu biljidal huna aljidal almadhmum, ndivyo aljidal almadhmum. قال والخوض في علم الكلام أي والدخول والخوض في علم الكلام، na kuingia katika ilmu za kalam. والخوض في علم الكلام. قال والخوض في علم الكلام. طيب، na kuingia الدخول في علم الكلام. ما هو علم الكلام؟ Tunaposema ilmu al-kalam ni kitu gani?
Qala al-Imam, qala Ibn Khaldun rahimahullahu ta'ala, katika kuelezea nini maana ya ilmu al-kalam. Qala Ibn Khaldun rahimahullahu ta'ala, katika kuelezea ilmu al-kalam, qala ilmun yatadamman. Ilmu al-kalam ni ilmu gani? Ilmun yatadammanu, ilmun yatadammanu al-lijaj, علم يتضمن اللجاج عن العقائد الإيمانية، علم يتضمن اللجاج عن العقائد الإيمانية بالأدلة العقلية، بالأدلة العقلية. Ni ilmu ambayo inakusanya ilmu yatadammanu اللجاج، اللجاج أي المحاجاة, ni ilmu ambayo inakusanya namna njia za kujua hoja, anil aqaid al-imaniya, kutetea hoja za itikadi za kiimani, lakini kutetea kwa njia gani? Bil adillati al-aqliyya, kwa adili za kiakili. Hiyo ndio ilmu al-kalam. Hadha qalahu man? Ibn Khaldun rahimahullahu ta'ala fi tarikhihi. Haya ameyasema Ibn Khaldun katika tarehe yake. قال والخوض في علم الكلام، تشفهم ما هو علم الكلام، لكن ما حكم علم الكلام؟ ما حكم علم الكلام؟ قال ابن عثيمين عليه رحمة الله، قال ابن عثيمين عليه رحمة الله: علم الكلام ما أحدثه المتكلمون. قال ابن عثيمين عليه رحمة الله: علم الكلام ما أحدثه المتكلمون. Aliposema ma ahdathahu almutakallimun, dalla ala anna ilma alkalam muhdath, yani bid'ah. Dalla ala anna ilma alkalam muhdath ay bid'ah. Kwa hukumu ya ilmu alkalam ni muhdath ay ni bid'ah, kwa sababu anasema al-Imam Ibn Uthaymeen ma ahdathahu almutakallimun fi usuli ad-din, fi usuli ad-din, fadalla ala anna ilma alkalam bid'ah, ikafahamisha kwamba ilmu alkalam hukumu yake ni bid'ah, kama fasara dhalika ahlu alilm. Qala walkhawd fi ilmi alkalam wama yajlibu alatham, ay walkhawd fima yajlibu alatham, na kuingia katika yale mambo ambayo yanavuta yanasababisha madhambi. Walkhawd fima yajlib wama yajlibu alatham, ay walkhawd fima yajlib alatham, na kuingia katika vitu ambavyo vinaleta madhambi, wayasuddu ani shara, na vinazuia mtu kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, qala adh-Dhahabi rahimahullah, amesema al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala. Maneno haya ameyazungumza al-Imam adh-Dhahabi fi Siyar A'lam an-Nubala. Qala wa sahha an ad-Daraqutni, na imesihi kutoka kwa al-Imam ad-Daraqutni rahimahullah annahu qala, imesihi kutoka kwa ad-Daraqutni kwamba amesema, ma shay'u abghad ilayya min ilmi al-kalam, hakuna kitu ambacho nakichukia zaidi kuliko ilmu ya kalam. Ilmu ya kalamu ni ipi? Tayari imeshatangulia taarifu yake katika maneno ya al-Imam Ibn Khaldun rahimahullah. Qala qultu, ay adh-Dhahabi, akasema nimesema mimi al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah, lam yadkhul ar-rajulu abadan, hakuwahi kuingia huyu bwana, yani Daraqutni, hakuwahi kuingia huyu bwana abadan kabisa, hakuwahi kuingia fi ilmi al-kalam, katika ilmu al-kalam, wala al-jidali, wala hakuwahi kujiingiza katika majadiliano, wa khadha fi dhalik, wala hakuwahi kuingia katika ilmu hiyo, bal kana salafiyan, bali alikuwa ni salafi, bal kana salafiyan. طيب, aliposema wasaha an ad-Daraqutni, ad-Daraqutni huwa al-Imam Abu al-Hasan Ali ibn Umar ibn Ahmad al-Baghdadi ad-Daraqutni. Ad-Daraqutni huwa al-Imam Abu al-Hasan Ali ibn Umar al-Baghdadi, Abu al-Hasan Ali ibn Umar al-Baghdadi ad-Daraqutni. Daraqutni ni nisba ya mahal, kuna sehemu ilikuwa inaitwa kule Baghdad Daraqutni. Qutn nini? Qutn ni pamba. Kwa hiyo kulikuwa na sehemu inaitwa Daraqutni, Daraqutni. Faulida fi dhalika al-mahal faqila lahu ad-Daraqutni rahimahullah. فهو الإمام أبو الحسن علي بن عمر البغدادي الدارقطني رحمه الله تعالى. Na hili neno ad-Daraqutni ni nisba ya Mahillatun bi Baghdad, ni sehemu pale Baghdad panaitwa Dar al-Qutn, Dar al-Qutn. Lakini nini sababu ya maneno ya Sheikh Bakr Abu Zaid kuyaleta maneno haya hapa? Kuna sababu gani iliyomfanya al-Imam Bakr Abu Zaid rahimahullahu ta'ala kuyaleta maneno ya al-Imam ad-Daraqutni na maneno ya Imam adh-Dhahabi hapa? Aljawab anna min mukawwinati salafiyati salafi, amekusudia au muraduhu rahimahullahu ta'ala bayan anna min mukawwinati salafiyati salafi, katika vitu vinavyotengeneza usalafi wa mtu, usalafi wa salafi. Kwa nini maneno haya ameyaleta hapa? Almurad bayan anna min mukawwinati salafiyati salafi, katika vitu vinavyotengeneza usalafi wa mtu ni adam alkhawd fi ilmi alkalam, ni mtu kutoingia katika maneno katika ilmu ya kalam, bali amesema hapa bal kana salafiyan. Huyu Ad-Daraqutni hakuwahi kuingia katika ilmu al-kalam, bal kana salafiyan, ay fa min salafiyati salafi adam al-khawd fi ilmi al-kalam, ili mtu usalafi wake ukamilike asiingie katika ilmu ya nini? Ilmu ya kalam. Sio ilmu ya kalamu tu. Qala maulama wanasema wama tawallada minhu, na vile ambavyo na ile elimu ambayo imezalikana katika ilmu ya kalam. Tunafahamu ilmu al-kalam, na kuna vilivyozalikana katika ilmu al-kalam kaljidal wal khusumat. Jidali na khusumati vimezalikana na ilmu ya kalam. Kwa al-Imam Bakr Abu Zaid rahimahullahu ta'ala ameyaleta maneno haya liyadulla ala anna min mukawwinati salafiyati salafi adam al-khawd fi ilmi al-kalam, kutoingia katika ilmu ya kalam, wama tawallada minhu, na yale yaliyozalikana katika ilmu ya kalam kaljidal walmira walkhusumat, wallahu a'lam. Qala wa haula hum ahlu sunnati wal jamaa. Haula ni ismu ishara yusharu به المذكر والمؤنث، هؤلاء الرجال وهؤلاء النساء. هؤلاء اسم إشارة ambao inaitwa ismu ishara ni ula, haula hali tanbih, lakini ulai ndio ismu ishara, fayusharu bihi ila mudhakkar wa ila muannath, sema haulai rijalun wa haulai niswa. Tayib, lakini man hum almushar ilayhi? Man hum almushar ilayhi? Haula hum ni akina nani hao? Almusharu ilayhi ahlu sunna. Qala haulai hum ahlu sunnati wal jamaa, hao ndio ahlu sunna wal jamaa. Nani hao? Almuttabi'un athara rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni wale wenye kufuata athari za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ukitaka kujijua kwamba wewe ni katika ahlu sunnati au la, fandhur ittiba'aka li athari rasul alayhi as-salatu wassalam, angalia unafuata kiasi gani sunna za Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Qala wahum kama qala Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala, na hao ahlu sunna walivyo ni kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Ahmad Ibn Abd al-Halim Abu al-Abbas Ahmad Ibn Abd al-Halim Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Qala wa ahlu sunna naqawatu al-muslimin ay safa'u al-muslimin. Ahlu sunna naqawatu al-muslimin ni safa'u al-muslimin, ni ule usafi wa Waislamu, yani Waislamu wasafi ni ahlu sunnati wal jamaa. Naqawatu almuslimin ay safa'u almuslimin, wa hum khairu nnasi linnas, na wao ahlu sunna ni bora ya watu kwa ajili ya watu. Khairu nnasi linnas ni khair, bora ya watu kwa ajili ya watu. Maneno haya ameyasema Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Minhaji Sunnati Nabawiyya. Aliyasema maneno haya baada ya kunukuu maneno ya Abu Huraira radhiyallahu tabaraka wa taala anhu. Abu Huraira alikuwa anasherehesha kauli ya Allah tabaraka wa taala, kuntum khaira nnasi kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, akasema khairu nnasi linnas. Abu Huraira akasema khairu nnasi linnas, yani umma wa Muhammad ni bora ya watu, lakini kwa ajili ya watu. Umma wa Muhammad unafanya mambo kwa ajili ya manufaa ya watu. Kisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akatia ta'liq kwamba al-murad bi khairi nnasi binnas hum ahlus sunna, katika umma huu anakusudiwa ni ahlus sunna. Akasema wa ahlus sunna naqawatul muslimin ay safa almuslimin, ahlus sunna ndio wale wasafi katika Waislamu. Tunaposema wasafi haina maana kwamba wafanyi dhambi.
Haina maana kwamba ni tazkia, tunawazaki kwamba hao hawana makosa, la, lakini almuradu bisafa hahuna safau alqulub, usafi wa nyoyo zao, wama ya'taqidunahu, na yale kile ambacho wanakiitakidi. Lakini wanafanya madhambi, wanafanya makosa, lakini maana ya naqawatul muslimin ay annahum madha safa qulubihim min i'tiqadati albatila, min i'tiqadati albatila. Qala wa hum khairu nnasi linnas, na wao ni bora ya watu kwa watu, kwa maana ahlu sunna wal jamaa ukhriju madha, ukhriju linnas. Qala falzam as-sabil, basi shikamana na njia. Falzam as-sabil, basi shikamana na njia. Njia gani? Ile ambayo ameashiria Bwana Mtume sallam, qul hadhihi sabili, qul hadhihi sabili, falzam as-sabil, ndio. Na wanasema wa lugha ya Kiarabu alif na lam katika neno as-sabil ni imekaa badala ya al-idafa, imekaa badala ya idafa, yani aslu al-kalam falzam sabilahu, falzam sabilahu, imeondoshwa ha ikakaa baada yake alif na lam, ay falzam sabila ar-rasul alayhi salatu wassalam, basi lazimikiana na njia ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wala tattabi'u subula, na wala msifuate njia mbalimbali. Fatafarraqa bikum an sabili, ay fatufarrikukum an sabilihi, njia hizo zitatofautisha nyinyi na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala au njia ya Bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Kwa aliposema falzamu sabil, ay falzam sabilahu sallallahu alayhi wasallam, ambayo imetangulia hapo juu, lazimikiana na njia ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambayo imetangulia hapo juu. Qala rahimahullah, anaendelea kusema Allah tabaraka wa taala amrehemu, akielezea sifa ya tatu. Qala mulazamat khashyati llahi taala, katika mambo ambayo anapaswa kuwa nayo mwanafunzi baada ya kuwa salafi, yani katika upande wa manhaji yake na akida yake, lakini kadhalika asisahau mulazamat khashyati llahi tabaraka wa taala, alazimikiane na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa taala. Wanasema khashyatullah ni alkhawf min Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin ma alfarqu baina alkhawfi walkhashya? Ma alfarq baina alkhawf walkhashya? Kuna tofauti gani baina ya hofu na khashya? Wanasema alkhawf, alkhashya walkhawf an-natij an 'azamat almakhfi, almakhshi au almakhfi, ni kwamba hofu ambayo ikiwa unaogopa kutokana na ukubwa yule unayemwogopa. Kutoka sisi tunamuogopa Allah subhanahu kwa sababu ya ukubwa wake, hadhi tusamma khashia. Kwa pamoja tunamuogopa Allah tabarak wa taala kwa sababu ya ukubwa wake. Alkhawfu nati an azamati almakhshi, ni hofu inayotokana na ukubwa wa yule mwenye kuogopwa, hiyo inaitwa khashia. Na alkhawf huwa alkhawfu natij an dha'fi alkhaif, alkhawf annatij an dha'fi alkhaif. Sisi tunamuogopa Allah tabarak wa taala kwa mambo mawili. Tunamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na utukufu wake yeye Allah subhanahu na ukubwa wake, hadhi tusamma madha khashia. Na tunamuogopa Allah tabarak wa taala kutokana na udhaifu wetu sisi wanadamu, hadha tusamma madha khawf. Tuko pamoja? Fahadha huwa alfarq baina alkhawf walkhashia. Na ndio maana Allah tabarak wa taala akawasifu maulama kwa kusema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Fa baadhi ya wanaochuoni wanasema alkhawf huwa alkhashia walkhawf an-natij an ilm, ni hofu ambayo imezalika na nini? Na ilmu, ya ilmu an azamati llahi subhanahu wa ta'ala, elimu ya kufahamu utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala mulazamatu khashyati llahi tabaraka wa ta'ala bitahalli, at-tahalli bi'imarati adh-dhahir, kujipamba, at-tahalli, kujipamba bi'imarati adh-dhahir, kwa kutengeneza mazingira ya nje, wal batin. Usitengeneze tu mazingira yako ya nje, yani ukawa ni mcha Mungu pale unapokuwa na jamaa zako na marafiki zako, lakini idha khalauta bimaasi llahi tabaraka wa taala asaitahu, pindi unapokuwa peke yako hakuna baina watu waliokuzunguka, basi unamuasi Allah subhanahu. La, bal biimarati dhahir, kwa dhahir unapokuwa na watu, wal batin, na wewe peke yako unapokuwa siri, au biimarati dhahir, dhahiri yako vile watu wanapokuona, wa imarati albatin ay fi qalbik, na ndani ya moyo wako, vyote uviweke sawa katika bikhashyati llahi tabaraka wa taala, kwa kumwogopa Allah subhanahu. Qala muhafidhan ala sha'air alislam, uwe unahifadhi nembo za Uislamu, sha'air alislam, unahifadhi nembo. Sha'air ni jamu ya sha'ira, sio sharai, sha'air. Sha'air ni jamu ya sha'ira, nembo.
Uislamu una nembo zake, kama vile iqamat salati aljamaa ni nembo katika nembo za Uislamu. Msingi la nembo, msingi asli. Yani mathalan kuna neno la Kiingereza inaitwaje? Ukitengeneza kitu logo, yani shaair, kama vile kitu logo. Kwa Uislamu unafahamika kwa bishaair alislami dhahira, kama vile iqamati aljamaa wa iqamati aljum'a, adhana. Walihadha ittafaqa alulama, wamekubaliana wanawachuoni kwamba ikiwa kuna mji fulani mathalan, ala sabili almithali, kitongoji hapa Fuyushi ni Waislamu lakini hawasomi adhana. Fattafaqa alulama ala annahum yuqatalun, wanapigwa vita mpaka wasome adhana. Ni Waislamu wanaswali lakini bila kusoma adhana. Limadha? Lianna hadhihi sha'ira min sha'air alislam. Kwa kama vile adhana kadha, biiqamati sha'air alislam, kwa kusimamisha sha'air za Uislamu, wa idhahari sunna, na kudhihirisha sunna, wa nashr wa idhahari sunna wa nashriha, na kuzieneza sunna. Kaifa, vipi zinaenezwa sunna? Bilamali biha, kwanza kwa kuzifanyia kazi, wa da'wati ilaiha, na kuwalingania watu kuja katika hizo sunna, wa nashriha, na kuzieneza sunna. Kaifa tunshar? Bilamali biha. Wakati mwingine unaweza kumsomesha mtu kwa kitendo chako vile ambavyo unafanya. Wa da'wati ilaiha. Qala dalan ala Allah, unatakiwa uwe unawafahamisha watu kuelekea kwa Allah, ewe mwanafunzi. Dalan ala Allah ay tadullu an-nas ala Allah subhanahu wa ta'ala biilmika, unawafahamisha watu kwa ilmu yako, ay bida'watika an-nasa ilayhi, kwamba unawalingania watu kuelekea kwa Allah subhana. Wasamtika, samt tariqa, wasamtika sio samt. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut, hadha bis-sad ay liyaskut, lakin as-samt bi-as-sin. Qala wasamtika, kadhalika na njia yako, njia yako iwe ni dilala an-nas ala Allah subhanahu, wa amalika, na ilmu yako. Mutahalliyan birrujula, uwe umejipamba kadhalika. Mutahalliyan birrujula, uwe umejipamba kadhalika birrujula, ay bisifati rujula, kwa sifa za wanaume. Bisifati arrujula, kwa sifa za wanaume, kama vile alkaram, kama ukarimu, walbadhl, na kutoa, sifa za wanaume. Arrujula sio sifa za rijal, la, sio sifa za kiume, ni sifa za wanaume. Anaweza kusifika hata mwanamke, lakini ni sifa za wanaume. Min babi almadh, min babi madha almadh. Mutahalliyan birrujula, nini maana mutahalliyan birrujula? Uwe ni mwenye kujipamba bisifati rujula, kwa sifa za uume, kama vile alkaram waljud wasabr walmusabara, sawa, na kusubiri. Hizi ni sifa za wanaume. Qala walmusahama, maana ya musahama ni muawanatu al-akharin, musahama na kuwasaidia. Walmusahala, walmusahala ay an takuna sahlan liikhwanik, walmusahala na kuwa mwepesi kwa ndugu zako. Walmusahala ay an takuna sahlan, ni kuwa mwepesi kwa ndugu zako. Qala wasamti salih, tumesema nini maana samt? Fihi maana yani kalima as-samt fihi maana yani. المعنى الأول الطريقة، الصمت الصالح أي والطريقة الصالحة. الصمت kwa maana ya الطريقة, njia, njia yako pia iwe ni njia njema. Au الصمت kwa maana ya القصد، القصد الصمت الصالح أي والقصد الصالح, nia yako na makusudio yako katika yote unayoyafanya yawe ni mema. Hadha dhakarahu Ibn Faris fi Mu'jam Maqayis al-Lugha. Haya ameyataja al-Imam Ibn Faris katika Mu'jam wa Maqayis al-Lugha. Qala was-samt, yani katika mlango wa samata amesema lahu maana yani, neno hili lina maana mbili. Maana moja ni at-tariqa, njia. Kwa as-samt as-salih tukifasiri kwa maana ya njia itakuwa ni at-tariqatu as-saliha, au as-samt as-salih tukifasiri kwa maana al-qasd itakuwa ni al-qasdu as-salih, nia au makusudio mema. Qala wa malaku dhalik, na umiliki wa hayo yote tuliyoyataja hapo nyuma, khashyatullahi ta'ala, ni kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa malaku dhalik, na kuyamiliki yote hayo ni khashyatullah, ni kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala walihadha qala al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, Al-Imam Ahmad ni Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Ash-Shaybani rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Ash-Shaybani nusiba ila jaddihi, katika wale wanaochuoni walionasibishwa kwa babu zao, nusiba ila jaddi. Nasema Ahmad ibn Hanbal, lakini Hanbal ni babu yake, yani Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Anasema rahimahullah, aslul ilmi khashyatullahi ta'ala, aslul ilmi khashyatullahi ta'ala, asli ya ilmu ni khashya ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni athar ya kutoka kwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, dhakarahu al-Imam Abu Ya'la fi Tabaqat al-Hanabila. Hadha al-athar ذكره الإمام أبو يعلى في طبقات الحنابلة. Na pia athari hii imekuja kwa lafzi tofauti. Hapa imekuja kwa aslul ilm, kuna athari nyingine imekuja kwa lafzi nyingine rasul ilm, imekuja ras al-ilm. Naposema kwamba aslul ilmi khashiyatullah, yani asili ya kitu, inaona mtu hataweza kuwa na ilmu mpaka awe na nini? Na khashia, awe na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Anapomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala atasoma kwa juhudi, atasomesha, hataona haya kusoma kwa mtu yoyote, kwa sababu ana khashia ya nini? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na athari hii tumesema dhakarahu al-Imam Abu Ya'la fi tabaqati al-Hanabila, na imekuja kwa lafzi ra'sul ilmi khashyatullah. Hapa aslul ilm imekuja kwa ra'sul ilm khashyatullah. Na ametaja kadhalika Abu Ya'la katika tabaqat al-Hanabila kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qawla. Abdullah ibn Mas'ud amesema kafa bi khashyati llahi ilman, kafa bi khashyati llahi ilman, inatosha kumwogopa Allah tabaraka wa taala kuwa ni ilmu. Wa kafa bilittirari bihi jahlan, na inatosha kuwa na hada ukadanganyika na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni ujinga, hata kama utakuwa na ilmu. Hiyo ni maneno ameyasema al-Imam, amesema sahabi al-Jalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Tayeb, naona na al-Hanabila Abu Ya'la. Tayeb, naona wakati umekuja, lakini tunamalizia na faida kuhusu al-Imam Ahmad ibn Hanbal. يقول الإمام الذهبي رحمه الله تعالى: أعز الله هذا الدين برجلين لا ثالث لهما. أعز الله، يعني فائدة إلى موسى الإمام أحمد رحمه الله. قال الإمام الذهبي رحمه الله تعالى: أعز الله هذا الدين، أعز الله هذا الدين برجلين لا ثالث لهما، أبو بكر الصديق يوم الردة، أبي بكر الصديق يوم الردة، وأحمد بن حنبل يوم المحنة. أبي بكر الصديق يوم الردة وأحمد بن حنبل يوم المحنة. Imam Dhahabi rahimahullah anasema Allah ameitukuza dini hii kwa watu wawili, hakuna watatu, hakuna watatu. Nani? Yani al-Imam Abu Bakr as-Siddiq yawm ar-ridda, baada ya kufa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya Waarabu walirtadi na kuacha Uislamu. Fasammama radiyallahu ta'ala anhu ala qitalihim, akashadidia kwamba hao lazima wapigwe vita, na kweli akawapiga vita. Farajaa man rajaa minhum, wakarejea wengi katika wao. Fa'azza Allahu tabaraka wa ta'ala bihi dina, akaitukuza Allah tabaraka wa taala kupitia yeye dini yake. Kadhalika na al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, pindi ilipokuja fitna ya khalqi al-Quran, baadhi ya wanawachuoni wakachukua udhuru na wakasema kwamba Quran makhluq, lakini yeye akashadidia na akasema pale pale hata a'azza Allahu tabaraka wa ta'ala bihi al-Islam. Kwa al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika kumsifu al-Imam Ahmad ibn Hanbal anasema a'azza Allahu bihi, a'azza Allahu dina bi rajulain la thalitha lahuma, Allah ameitukuza huu Uislamu kwa watu wawili, hakuna watatu, ni Ahmad, ni Abu Bakar as-Siddiq yawm ar-ridda na Ahmad ibn Hanbal yawm al-mihna. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Fajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.